Zaidi sababu akina mama wenzangu wako kwa mvua, wako kwa jua, manyumba zao na watoto wao zimebomolewa. Saizi wataalamu wamesema COVID-19 watu walio ambao wameriski maisha zao zaidi ni watoto na wazee. Wale wazee wote mliona wakiwa evicted na watoto, saizi wako kwa baridi wakati kama huu. Sasa kwangu ni masikitiko zaidi, na pia tunaposema osha mikono, sanitize, watu kama hao jameni, hata ukiwaambia keep distance, wata keep distance wakiwa wapi? Na wameondolewa kwa manyumba, hakuna maji hata ya kunywa, hakuna mahali wako, tutakuwa tunaongea mambo gani? Nataka nimuombe rais wetu wa Kenya akasimamishe evictions ile inaendelea nchi yetu, na pia nikisimama hapa nitakuwa ninaomba rais wetu akasimamishe evictions zote zile zinaendelea Kenya, na pia tunaomba akasimamishe ile destruction ama ile demolitions zinaenda kuanzia pia Ngong Forest.
Many thanks for staying.